Yes, mimi ni Kasamalu. Leo tumwangalie Chief Goodlive ambaye siku ya jana alikuwa anatoa msaada katika jiji la Mbeya huko ambapo yeye alikuwa amezaliwa. Sasa Chief Goodlive siku ya jana alifika Mbeya, lakini pia tunafahamu kulikuwa kuna watu wengi ambao walihudhuria siku ya jana maarufu akiwemo Mwijaku wa Kenya. Sasa Chief Goodlive siku ya jana bwana ameshare baadhi ya videos na mapokezi yake jinsi ambavyo yalivyokuwa huko jijini Mbeya. Ukiangalia video ya kwanza ambayo nimekuwekea ni namna ambavyo yeye alivyopokelewa. Ukiangalia hapa ni watu wengi sana na wengi wao ni vijana ambao walizuia msafara wake kwamba chifu hawezi kuondoka mpaka wamuone. Yaani chifu alikuwa katika gari, sasa alikuwa anaendelea na majukumu yake kwenda sehemu ambapo yeye alikuwa amearrange kwa ajili ya kutoa misaada. Sasa raia wakawa wamemzuia vijana, wakawa wamezuia gari yake wakitaka chifu atoke aweze kuzungumza nao. Chifu pia alitoka na akaweza kuzungumza na vijana kushare nao mawili matatu. Kama unavyomfahamu chifu ni mtu ambaye huwa anapenda vijana wengi wafanikiwe. So baada ya kutoka hapo akawa anawapa vijana mikono, lakini pia kuwapa hela shilingi 10,000 10,000, na vijana walikuwa wengi sana. Ukiangalia hii video hapo inaonyesha namna gani ambavyo vijana walikuwa na mapenzi naye. Hawa ni vijana wengi sana. Lakini pia baada ya kufika katika jiji, katika eneo ambalo yeye alitakiwa kufika ili kuweza kutoa misaada, alipokewa na chifu kama sikosei wa mkoa wa Mbeya. Kama nitakuwa nimekosea mtanisahihisha hapo chini. Alipokewa na kiongozi wa kimila huko Mbeya. Sasa chifu hapa alikuwa yuko yeye chifu na babu wa TikTok, lakini pia Msabato, walikuwa wanafurahia maisha. So tutakuwekea hii clip uweze kusikiliza namna gani ambavyo vitu vilikuwa vinaendelea huko. So pia nitakuwekea muunganiko wa matukio yote akiwemo Mwijaku wa Kenya akiwa anasema watoto wadogo wana pesa nyingi sana. Vitu ni vingi, lakini pia kikubwa zaidi ni ile ambayo alikuwa anagawa pesa na pamoja na michele ilipofika mida ya usiku huko, na alikuwa anasaidia wengi wa kina mama. As you know, na slogan yake ya kutaka kuwasaidia wakina mama sana ili waweze kunufaika na yeye. So tumekuwekea video zote hizo kwa ujumla hapo ili uweze kuona jinsi ambavyo matukio yalivyokuwa na jinsi ambavyo watu walikuwa wamesaidiwa ama walikuwa wanapokea misaada kutoka kwa Chief Goodlive. So hizo hapo ni video zote ambazo tumekuwekea hapo uweze kuona tukio hilo.
Sana mahai yani baraka ya ndaka yatu yange sana mahai ani baraka ya ndaka atu yange sana we ani baraka ya ndaka.
Basi ushamaliza utamu. Kiela.
Malizia hapo. Narudi nyumbani. Malizia hapo.
Narudi nyumbani.
Malizia hapo.
Oh. Ewandaga hoye. Ipinda hoye. Ipinda hoye. Aisishe hiyo sasa.
Narudi nyumbani Mbeya, narudi nyumbani Kyela. Narudi nyumbani Kyela. Kata kwao ni mtumwa.
Pige naye remix. Yaani mpige remix. Yaani wewe Tanga, yeye Mbeya. Alafu Kasibu Kenya.
Bonge la collab.
Nimeona posti yako moja umerekodi huko nani mtaani, watu wakasema, "Eh, msimlete mtaani kwetu. Atatugeuka akienda Kenya."
Watu wana ameandika.
Kwenye post media, basi post ya kwako nikaiona, nikaingia kuangalia comment. Wakasema, "Eh, huyo msimlete huku mtaani kwetu. Mtaani kwetu kubaya